Kapteni Ibrahim TRAORE kwa sasa ndiye rais wa serikali ya mpito ya Burkina Faso. Umaarufu wake unazidi kuongezeka kila uchao kutokana na aina yake ya uongozi pamoja na uamuzi anaofanya tangu achukue usukani wa kuongoza taifa hilo. Kapteni Ibrahim TRAORE ni kiongozi kijana mwenye umri wa miaka 36 anayekabiliana na jukumu zito la kurejesha amani, usalama na maendeleo katika taifa ambalo limekumbwa na migogoro ya muda mrefu. Hatima ya uongozi wake itategemea na uwezo wake wa kushughulikia changamoto za kiusalama huku akijenga imani kubwa kwa raia wake. Hata hivyo, dhamira yake ya kuimarisha usalama na hali ya kiuchumi inaashiria mwanzo mpya kwa Burkina Faso. Captain TRAORE alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba mnamo Septemba 30 mwaka 2022. TRAORE aliahidi kupambana na makundi ya kigaidi na kurejesha amani ya kiusalama, pia kuboresha hali ya kiuchumi pamoja na miundombinu katika taifa hilo. TRAORE amelenga sana kupambana na ufisadi pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na mataifa ya Afrika na washirika wengine wa kimataifa. Fanaka na hayo, Rais TRAORE anakabiliwa na changamoto kubwa zikiwemo za kivita dhidi ya makundi ya kigaidi hasa kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso. Pia shinikizo la kurejesha utawala wa kiraia huku akipambana na matatizo ya kisiasa na kiusalama ndani ya Burkina Faso. Huyo ndiye Rais TRAORE, Ibrahim TRAORE, rais wa sasa hivi wa Burkina Faso, ambaye watu wengi kwa sasa wanamuimba katika midomo yao na sasa hivi wanamuita rais wa Afrika kwa yale makubwa ambayo amekuwa akiyatenda ndani ya taifa la Burkina Faso, huku akiweka usalama wake mbele dhidi ya wazungu pamoja na mataifa mengine makubwa duniani. Mimi naitwa Rodney Stewart na makala hii imeletwa kwako kutoka hapa Jungle TV International. Asante.